Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatatu ya tarehe 16 Agosti 2021, juma la 20 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Waamuzi sura ya 2 aya 11 mpaka ya 19. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri. Wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokuwa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao. Wakamkasirisha Bwana, akaghadhabika. Wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na Maashtorethi. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara. Akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Kila walipokwenda, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao kuwatendea mabaya, kama Bwana alivyosema na kama Bwana alivyowaapia, nao wakafadhaika sana. Kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara, lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifunua miungu mingine, kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao. Wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana alighairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma wakafanya maovu kuliko baba zao, kwa kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuinama mbele yao. Hawakuacha matendo yao wala njia zao za ukaidi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Hawakuharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao. Kiitikio: Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhahabu kwa mashetani. Kiitikio: Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Kiitikio: Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Mara nyingi aliwaponya, bali walikuwa wakimwasi kwa mashauri yao, wakadhihirika katika uovu wao. Lakini aliangalia mateso yao, aliposikia kilio chao. Kiitikio: Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Injili inatoka Mathayo sura ya 19 aya ya 16 mpaka ya 22. Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, Waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, hayo yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana alipolisikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Injili ya Bwana. Mtakatifu Stefano wa Hungary, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.